Kumbuka mambo ya SGR. Munakumbuka nikienda katika bunge nikitaka kumfuta kazi Waziri Macharia kwa kuondoa hii bandari na kuipeleka kwa shamba ya mtu Naivasha. Si munakumbuka wabunge wa ODM walikataa kutia sahihi? Munakumbuka walikataa kutia sahihi? Safari hii mutupatie wabunge, governor, women rep na senator na MCA wa UDA. Hatutaki wanaume kama mabinti. Katika bunge la 13 tunataka wanaume na wamama wa kisawasawa watakaotetea maswala ya watu wa pwani. Hapa Nyali mnasema kazi iendelee au isiendelee? Kazi iendelee au isiendelee? Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wale watu ambao wametuzoea sisi wa pwani vibaya mno, wanakuja hapa na semi za Azimio. Safari hii tunawaambia hatutaki kuzimia. Safari hii tunataka maendeleo. Hadithi na hekaya za Abunuwasi hatutaki. Tunataka nini? Tunataka kiongozi ambaye akija hapa anazungumza kuhusu afya bora, anazungumza kuhusu shule kwa watoto wetu, anazungumza kuhusu basari, anazungumza kuhusu barabara, usalama, stima, kazi kwa vijana. Hiyo ndiyo siasa tunataka. Siasa ya kukuja kuambiwa hapa sijui tutafanya hivi na hivi na haikui, hatutaki. 2013 walikuja hapa wakasema, oh, munipe kura, mkinipa kura tutafanya Mombasa ikuwe Dubai. Mombasa imekuwa Dubai? Badala ya Mombasa kuwa Dubai imekuwa Kariokor. Wakakuja hapa tena 2017 wakasema tupatieni, mkitupatia tutaenda Canaan. Mumeenda Canaan? Mumeenda Canaan? Watu wangapi wameenda Canaan? Watu wawili peke yake, si ndio? Kwa hivyo safari hii sisi watu wa William Ruto, sisi wabunge wa pwani tuko 36 kuanzia Lamu mpaka Lungalunga. Wabunge 30 tumeungana kwa sababu tumesikizana. William Ruto akipata uongozi wa urais, jambo la kwanza la heshima atafanyia wapwani ni kuregesha bandari yao pwani. Jambo la pili tumesikizana, bandari ikiregeshwa pwani, tukubaliwe sasa zile CFS ziwekwe hapa ili vijana wetu wapate kazi. Hakuna mambo ya kupeleka CFS kwa Naivasha kwa shamba ya mtu binafsi na haisaidii umma. Tumesikizana pia safari hii tukimchagua watoto wetu hawatauawa tena. Kwa hivyo tukienda tarehe 9 mwezi wa 8, tuendeni tuchague William Ruto kwa sababu ana maono na sisi, ana uwezo, ana nguvu ya kuzunguka nchi, ana nguvu ya kusikiza, na yeye ni mchapakazi. Kwa hivyo tuendeni tupige kura kwa sababu ya maendeleo, sio kushabikia ujinga na ugonjwa wa akili kila kukicha. Wangapi watampigia kura William Ruto? Wangapi watampigia kura Hassan Omar? Wangapi watampigia kura Mohamed Ali? Wangapi watampigia kura hao maseneta wetu wa UDA? Wangapi watapigia kura ma MCA wa UDA? Tule kiapo. Tule kiapo. Tule kiapo. Munataka tule kiapo? Tule kiapo. Tuinue mkono wa kulia na tuseme hivi, sema: mimi Mwananyali mzalendo naapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu nitapigia kura William Ruto Bandari yetu, ili watoto wetu wasiuawe, ili SGR ihudumie Wakenya wote, ili tupate kazi. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Harambee! Sasa nitachukua fursa hii, mimi namuita political Maradona, short but sharp. Huyu ndiye gavana wetu wa UDA, na huyu, ngoja ngoja hapo, huyu siye Katerina, huyu havuti shisha, huyu hachezi dance, huyu hana madoido, huyu ni msomi, ni mtetezi wa haki za binadamu, amesoma Moi University.
Huyu jamaa tu hizi bana hizi bana mbili.
Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Haya, karibu bwana gavana.
Asanti sana watu wa Kongowea, harambee! Nikisema harambee, semeni Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Mwanzo, kabla sijaendelea, nataka kuwatambua kwa majina wale ambao wanagombea viti vya MCA ndani ya Kongowea. Kwa hivyo nataka kumtambua Siad maarufu CEO. Nataka kumtambua Gatimu Kinyanjui, pia anagombea kiti cha MCA Kongowea. Nataka kumtambua Mwaura, hapa anasimamia kiti cha MCA Kongowea. Niko na yule anagombea kiti cha MCA Robert Mwasia, pia Kongowea, ako wapi? Huyu hapa. Alafu hapo majirani wa Ziwa la Ng'ombe, nataka kumtambua huyu kijana anaitwa Mohamed Juma Modi. Pale pia anawania kiti cha MCA hapa ndani ya Ziwa la Ng'ombe. Nataka kuwatambua pia wagombea wa Mkomani, ndugu yetu Zamba yuko hapa. Mama Gladys ako wapi? Tuko pia na ndugu yetu Job Ogonyo ako wapi? Haya, tutaendelea manake hii si wodi yao. Katika wagombea wa UDA katika Mombasa County, katika nyadhifa tofauti tofauti, tuko na wagombea 130 ambao wanawania kuanzia viti vya ugavana kushuka chini mpaka viti vya MCA. Katika utafiti wetu ndani ya Mombasa tumeona kwamba sasa UDA ndiyo chama ndani ya Mombasa, sio chungwa bovu. Watu wa Mombasa wanatafuta matumaini. Hii si ngome ya mtu, hii si bedroom ya mtu, hii si choo cha mtu. Hii ni bedroom na ngome ya matarajio, maazimio na matakwa ya watu wa Mombasa kwa ujumla. Siku Raila Odinga alikuja hapa katika pwani, akatuomba sisi kura zetu kama wapwani ili kutulinda kutoka waporaji rasilimali ya pwani, ili kutulinda na ufisadi wa Uhuru Kenyatta. Sisi kwa roho moja na kwa msimamo mmoja tukampa Raila Odinga kura zetu. Baada ya miaka 8 kisia 10, Raila Odinga hakutuuza tu, amekuja kuomba kura za wapwani ili amlinde Uhuru Kenyatta na ufisadi wa Uhuru Kenyatta na dhulma ya Uhuru Kenyatta. Na mimi namwambia Raila Odinga, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Sisi tukiwekwa na Mohamed Ali, tukiwekwa na mashetani, tukiwekwa na ndugu yetu Faisal Badar, tukiwekwa na kina Aisha Jumwa, sisi tunaamini lazima turudishe heshima kwa maisha ya watu wetu. Sisi tunataka kurekebisha hali za maisha yetu, turegeshe ajira, turegeshe hali ya afya, tuondoe ile Katirina, ili yale Miaka 10 tuliyoyapoteza tuweze kuweka mikakati ya kuregesha uhai wa Mombasa County. Election iliyopita mimi nilisimama nikiwa Hassan Sarai na matajiri watatu. Nilisimama na Joho na familia yake, nilisimama na Shahbal na rasilimali yake, nikasimama na Awiti Bolo na rasilimali yake. Mimi peke yangu mtoto wa maskini nilikuja kwenu kuwaomba usaidizi because mimi sitaki kulinda sheria, kulinda rasilimali. Mimi sitaki biashara, mimi nataka kulinda watu wa Mombasa. My only business is the people of Mombasa. Na nimekuja tena, mimi tumepoteza miaka 10 ya starehe na ngoma, wakati leo ndani ya Mombasa mama wa Kimijikenda anatokosa mawe ili watoto wake walale kwa vile hana chakula cha kuwapikia. Gavana Madevu analeta wasanii kutoka Tanzania na nchi za nje. Mimi nataka kurejesha heshima ya watu wa Mombasa. Katika priority yetu ya kwanza sisi ni kuhakikisha tumerejesha poti ndani ya Mombasa. Walichukua huduma zote za poti. Joho aliyetuambia na tutetea juu ya mambo ya poti, siku ile msafara wa kwanza wa SGR unaanza, Abu Joho na Hassan Joho wakaweka mabango yao ya ile portside kusafirisha masanduku kwenda Nairobi, kwa vile wamepawa kandarasi ndani ya Nairobi. Walipofika Nairobi wakampatia Abdulswamad kandarasi ya kufanya verification. Mimi nawaambia watu wa Mombasa, kama mwataka kukaa katika hii hali ya utumwa, basi mpigieni kura Hassan Joho ama kikaragosi chake ama Raila Odinga ambaye ni kikaragosi cha Uhuru Kenyatta. Sisi tumekuja kukomboa pwani. Sisi tunataka kuregesha bandari, iregeshe ajira. Tukiregesha huduma za bandari ndani ya Mombasa, vijana wetu watapata ajira, na sisi tutaleta kupitia mpangilio wa bottom up, tutaleta mama mboga, tutaleta vijana wa saluni, tutaleta vinyozi, tutaleta kina mama, tutaleta wasanii, tutaleta wavuvi, tutaleta wauzaji samaki, tutaleta wale vijana wenye elektroniki, tutaleta wale wako katika maduka ya M-Pesa. Tutawapanga ili tuwape kitu inaitwa working capital, tuwape ufadhili ili muweze kuimarisha biashara zenu. Hatuwezi kama Kenya tukaendelea mbele wala Mombasa ikaendelea mbele, wakati watu wachache wakitumia sera za ukabila, akiwemo Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Gideon Moi, wakatutawala na kutunyakulia mashamba yetu na rasilimali zetu. Kenyatta wa kwanza, watu wa Mombasa na Pwani, alikuja akanyakua mashamba yetu. Kenyatta wa pili alikuja akanyakua shamba letu peke yake lililobakia, ilikuwa ni bandari ambaye ni rasilimali ya bahari yetu. Na sisi tunamwambia Kenyatta, utaregesha mali yetu, kama vile Waluhya wanasema mundu kwa mundu. Na ndio tumekuja kwenu, tumekuja kwenu. Sisi hatutafuti peke yake viti vya ugavana, hatutafuti viti vya useneta, hatutafuti viti vya ubunge, tunatafuta nguvu za kisiasa, ili mkitupa sisi nguvu, zile jeuri za Uhuru Kenyatta tutazikomesha, na ile jeuri walioichukua poti ya Mombasa ndio ile ile jeuri tutakairudisha poti ya Mombasa. Huyu Uhuru akiamka asubuhi ni ulevi na maji, alafu anatutukana sisi wa Kenya. Wewe mzee ama kijana mlevi, tafuta nafasi uende zako nyumbani, raha mustarehe. Sisi nakuhakikishia hii vuguvugu la wheelbarrow litamweka Raila Odinga, wewe Uhuru Kenyatta na hata huyo Hassan Joho na vikaragosi vyake ndani ya wheelbarrow tarehe 8 mwaka huu, tarehe mwezi wa 9, uwapeleke nyumbani pale tunapotafuta, tunapo Wakenya wanapokuja kupigia kura yetu. La mwisho, sisi ile kitu cha kwanza tutakachofanya, Kindiki huyu nilikuwa naye Senate kwa miaka 5, kitu cha kwanza tutakachofanya hapa Mombasa ni kupunguza gharama ya chakula. Joho Yeye atapunguza gharama ya mogoka, lakini mimi nitafanya hivi. Wale wanaotaka mogoka wale, wale wanaotaka miraa kama kina Kindiki wale, lakini mimi nitakuja hapa nitaita wabunge wetu wa MCA tuangalie zile kodi zote ambazo zinaongeza gharama ya chakula. Katika siku 100 za kwanza tutang'oa hizo kodi ili chakula kiende chini ndani ya Mombasa. Na wewe mama mboga, tukishatoa hiyo kodi, wewe mama mboga, tukishatoa hiyo kodi, na wewe pia lazima upunguze bei ya chakula. Mimi najiamini kwamba katika wale wanaosimamia ugavana wa Mombasa, mimi nimewatetea Wakenya kwa vile hii ni kazi naipenda kwa roho yangu, na nitaendelea kuwatetea Wakenya ndani ya siasa na nje ya siasa. Na mimi naamini mimi ndio nitakayeweza kulinda Mombasa, rasilimali ya Mombasa, kurudisha heshima ya Mombasa. Na mimi kama vile miaka 20 ya kuhudumikia Wakenya sijaiba ndururu, sijachukua kandarasi ya serikali, nitaendelea na mtazamo huo huo. Na kina Suleiman Shahbal waliotuibia mashamba yetu Baksan, kina Hassan Joho waliotuibia mashamba yetu na rasilimali yetu, na kina Abdul Samad na wengine, katika siku 100 mtaanza kuregesha rasilimali ya Mombasa ili iweze kufanya kazi ndani ya Mombasa. Na mimi tunajua vipi tutaweza kufanya mambo ya asset recovery. Tutaweza kuchukua wale wafisadi waliochukua mali yetu wakiwamo wabunge katika taifa na hapa kaunti, mutarudisha mali ya Wakenya mmoja baada mwingine, na atakayewaongoza itakuwa ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, kumalizia, anataka kutuchagulia rais, na Uhuru Kenyatta pia amesema atachagua makamu wa rais wa Raila Odinga. Haiwezekani Wakenya kupangwa na Uhuru Kenyatta. Sisi mahasla hatupangwingwi. Sisi tunajipanga, sisi tunajipanga na tutaipanga serikali mpya ya Kenya. Tutaweka Wakenya wa chini juu, tutaregesha heshima kwa kila Mkenya. Na yule jamaa anaitwa Matiang'i, umepoteza maisha mengi ya vijana, umepoteza maisha ya vijana Matiang'i. Mimi nakuambia kama mtetezi wa haki za kibinadamu, tutahakikisha umewajibika kwa kila maisha ya mtoto wa Kenya, awe Muislamu awe Mkristo. Umaskini si hatia. Wewe polisi, wacha kuua maskini mwenzako. Wewe Matiang'i, tutakuadhibu na sheria tukijua wewe ndio uliamrisha watu waue vijana. Haya, hii sekta ya bodaboda, bodaboda sisi ni kiungo muhimu wa kampeni yetu, manake sisi tuko bottom. Ni kiungo muhimu wa masala yetu ya kiuchumi, manake tuko bottom. Lakini sisi tumwambia Uhuru Kenyatta, usiadhibu bodaboda wowote kwa samaki mmoja ama wawili waliooza. Huwezi kuadhibu sekta ya bodaboda kwa vile kuna watu wawili ama watatu ambao wamefanya madhambi. Wewe watafute hao watu, wacha sekta ya bodaboda. Mkisikia Uhuru Kenyatta ameingilia kitu chochote, ujue siku ya pili utasikia familia yake imefungua hiyo biashara. Sitoshangaa ukisikia Uhuru Kenyatta ameanza kuuza bodaboda. Manake ukiona Uhuru Kenyatta alipopora KCC, walikuwa wanataka kuanzisha Brookside. Ukisikia wanalemea wakulima, wanataka kuanzisha mambo yao. Ukisikia wamelemea kabisa, wanataka kufungua baa yao. Ukisikia ama mtambo wao. Ukisikia wanafanya kitu yoyote, ujue Uhuru Kenyatta ako na interest ya familia yake. Huyu jamaa hapendi nchi yake, anapenda maslahi yake. Na sisi watu wa UDA Kenya Kwanza, juzi tulimsikia Raila akisema madoadoa. Mbona hawakuchukua Raila Odinga na kumshtaki? Juzi ama jana, juzi tulipokuwa Eldoret, Mithika Linturi kwa bahati mbaya akasema madoadoa ili watu wapige six piece, wakaitumia siasa chafu. Manake Uhuru Kenyatta anataka kutugawanya kimakabila, anataka kuincite watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wamekataa, wamesema wako ndani ya Hustler Nation na Wakenya wote wako ndani ya Hustler Nation. Sisi hatuwezi kukubali kuwekwa katika vikapu vya ukabila, ati yule sijui ni Mjaluo, yule ni Mkamba, yule ni hivi, yule ni vile, ili waweze kututawala na kutumaliza na kutukamia. Kwa hivyo sisi twasema yale mashtaka aliyofunguliwa Mithika ambayo hayana msingi, na Mithika aliomba msamaha kwa Wakenya, yafutiliwe mbali kama haraka kabisa, ama pia Raila afunguliwe mashtaka hayo hayo. Haiwezekani kuwe na sheria ya Kenya Kwanza na sheria ya Azimio. Sisi tunawahakikishia Azimio, hata mufanye nini, hata mtumie EACC, hata mtumie DCI, tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na serikali ya Hustler itaingia. Kwa hayo mengi tutakuja sisi wenyewe sasa tukiwa tumeandamana kama timu ya Mombasa ili kuweza kufanya kampeni hapa. Leo tumekuja na wageni, lakini kwa vile mimi nawania ugavana, nikasema nichukue muda kidogo niwaeleze vile tutaregesha uchumi, vile tutafanya bottom up, vile tutaregesha huduma ya afya, vile tutaleta maji katika majumba yenu na vile tutakomesha hii serikali ya ukatirina. Kwa hayo mengi, wacha tuone wangapi watampigia ndugu yetu Mohamed Ali kura za ubunge. Na mimi pia Hassan Omar naomba kura ya gavana. Alafu tuko na kura ya urais, si mwingine isipokuwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Wangapi na wangapi watawapigia maseneta wa UDA? Tuko na seneta Mwaguya na tuko na seneta Mohamed Amir. Wangapi watawapigia women rep wa UDA? Tuko na Mama Fatuma Barayan, tuko na ndugu yetu anaitwa Mama Huda ambaye anaitwa Ilham Taisir. Kwa hayo mengi.